Simba bingwa, unawapongeza?
Kwa sababu wamepata ngao tunawapongeza kwenye hilo, lakini wamepataje ndio mjadala upo hapo.
Kwa ni wamepataje? Wewe unaona wamepataje? Si kwa penalty.
Actually ukitazama ile game jinsi ilivyo, sisi tulidominate kwenye kila eneo. Yaani unaweza ukasema kwamba baba alikuwa anacheza na mwanaye, tuliwadominate Simba karibia kwenye kila nafasi. Kila nafasi ilikuwa kwenye upande wetu. Tuliweza kutawala mchezo katikati, eneo la ulinzi tukawa tuko imara sana, lakini eneo la ushambuliaji tulipata nafasi nyingi, tulishindwa kuzitumia. Kwa hiyo Simba wao walichobahatika kwa siku ile ilikuwa ndio siku yao ya bahati ambayo Mwenyezi Mungu aliwaandikia, mechi ikiisha wao wapate ile ngao. Lakini kwenye uwezo kama uwezo wa uwanjani, hata ukiwaambia waje leo hawatakubali. Miongoni mwa watu ambao sijawahi kuiona Simba ambayo imeshangilia ushindi kama Simba hii. Na siku zote kushangilia sana ushindi ni dalili za underdog. Underdog yote anapopata ushindi lazima ashangilie sana, kwa sababu anaona hiki kitu kimekuja kama bahati kwake. Lakini sisi kama sisi hata tungeshinda ile ngao tusingeshangilia sana kama wanavyoshangilia wao. Kwa hiyo imekuwa ni bahati kwao, na niwaambie tu kwamba kwa namna ambavyo timu nimeiona ile ya kwao na ya kwetu msimu huu Yanga anakwenda tena kuwa bingwa, kwa sababu wao ndio wamekuwa wanatu challenge tunapotaka sisi kuchukua ubingwa. Lakini kwa jinsi nilivyoona wao ndio watakwenda kuwa na msimu mbaya kuliko siku zote ambazo nimewahi kuwaona, kwa sababu wana wachezaji wengi wanaowategemea wapya, wachezaji ambao hawana ile spirit ya kupambania jambo. Si umenielewa? Ukiwatazama wachezaji Chama jinsi anavyocheza, Miquissone, unaona kabisa kama kulikuwa kuna haja ya kumrudisha Miquissone. Yaani mpaka sasa hivi ukiwaambia, ukimrate Miquissone kwa kitu ambacho amekifanya, anaweza kukwambia labda ni 10% ndicho alichokiperform kwenye mechi zote alizocheza, hizo za kirafiki na hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wenzetu kwa msimu huu watakuwa hawapo vizuri, watakuwa wako vibaya na wanakwenda Super League, watajionea wenyewe. Mimi nisiwe mtabiri sana, lakini kule wanaenda kukutana na vigongo hawatatoboa. Lakini ukiitazama mechi kwa ujumla ni kwamba yes, sisi tulikosa umakini kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu nafasi tulitengeneza nyingi, zingine ndio hizo tunapiga goli, mwamuzi anakuambia ni offside, na ni kweli zilikuwa offside, sio jambo la kulipinga. Lakini kwenye eneo la matuta mimi ndio kwenye doubt yangu. Yaani mimi ugomvi wangu mkubwa upo kwenye matuta, kwa sababu sheria si iko wazi, nasema golikipa anapokaa kabla ya pigo la penalti haijapigwa, anatakiwa ahakikishe yupo kwenye mstari, goal line ile, anatakiwa yupo pale. Na ikitokea anataka kudance, kujiandaa kudive, sawa, kujiandaa labda kusave mpira, akinyanyua mguu mmoja, lakini huu mguu mwingine lazima ubaki kwenye mstari kwanza ndio aanze kusafiri. Lakini sasa alichokuwa nakifanya Salim ni kwa kuna upande lazima kuonesha kwamba mimi hapa kwenye hizi penalti bora sana huku. Kwa hiyo ukipiga muangalie anavyoruka. Je, ikitokea huu mpira nimeupiga taratibu angeudaka? If yes, maana huo ndio upande ambao yeye yuko vizuri. Kwa hiyo maana yule alishaonesha kabisa upande wake wa kulia ndio alikuwa bora zaidi. Na sisi tumeenda kupiga penalty zote upande huo huo. Na hata ile ambayo tumeipiga tukafunga ni maana kwa sababu ilitumika nguvu. Ingepigwa taratibu nayo angeicheza, kwa sababu zote zimepigwa upande huo. So kama unaamua kucheza, kama unaamua kupiga mashine, basi piga kandamiza kweli kweli, ili yeye atakavyoruka kwenye ule upande speed yako iwe kubwa kuliko yeye atakavyoruka.
Na zote alizifuata ya Aziz Ki.
Umelakiki kinyume na hapo, ukishajua upande huo maana yake wewe sasa ni kuswitch. Kuswitch, na ukishajua anadaka sana kwenye level labda ya chini, unapiga walau kwenye level ya kiuno, mpaka kifuani hapa, usiende juu sana, utapaisha kama ile iliyopaishwa ya nani Musa. Na
Bana, umemwonaje Konkoni amecheza jana? Anaenda kuchukua mikoba ya Mayele.
wachezaji wawili, kuna Konkoni, kuna Pacome. Ni wachezaji ambao ndo tumewaona jana. Kwa hiyo mimi siwezi kudiscuss mchezaji kwa dakika 30 sio 20, no. Sijafundishwa hivyo. Tusubiri mechi zinakuja, tutaongea. Tutaongea lugha ya kiuana michezo. Labda ukitaka niongee kishabiki na kwambia yes, ni wachezaji hatari sana, utatoa utoe. Lakini kiuhalisia ni kwamba lazima tuwape muda kwa sababu ndio tumeona pale. Lakini ukiangalia first touch wana kitu. Yaani hatujasajili tu kwa majina, wana kitu wako mguuni. Nusu uwanja. Kwa hiyo wenzetu mimi niseme kwamba bahati ilikuwa upande wao, lakini bahati kama hizi hazijitokei mara nyingi mara nyingi. Huko kimataifa wanapoenda kwenye hiyo Super League, angalia wasije wakaenda kutudhalilisha.
Lakini kuna kitu kilikuwa kinakutisha kabla ya mechi kwamba Simba ina Fabrice Ngoma, Simba ina wachezaji lukuki kama Onana wakati unaanza na mechi.
Actually kwamba kwa namna ambavyo nilitathmini Simba jinsi ambavyo imesajili, nilishindwa kuiogopa kwa sababu nilijua walichokisajili sicho ambacho kilikuwa kinahitajika. Umeelewa? Sasa matatizo ya Simba yanajulikana. Sasa leo hii ukiniambia kwamba ni waogope wakati najua kabisa wamesajili maeneo ambayo kwangu mimi naona hawajatibu ugonjwa waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia, nilikuwa najua naenda kucheza na mgonjwa yule yule ambaye amebadilisha tu jina. Si umeelewa? Au amebadilisha wodi. Katoka kulazwa Muhimbili kenda Moi. Si umeelewa? Lakini ni mgonjwa yule yule. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa siwezi kuwa na hofu na mashaka. Hiyo nilijua nitawafunga tu, na ndio maana ukitazama dakika zote 90 mashabiki wa Simba hakuna dakika walizoshangilia zaidi ya penati ya mwisho. Umeelewa? Penati zote walikaa kimya, waliomshangilia ni golikipa. Na ukishaona man of the match anakuwa golikipa kwenye hiyo timu yenu, lazima ujue mtu kuna kazi kaifanya. Kuna watu wamempelekea moto, nyinyi ndio mnamuona yeye kweli yule alikuwa amewatetea. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kwamba mtazamo wangu ndio huo. Nakuja.
Sasa golikipa Ali Salim unamzungumziaje?
Actually watu wengi naona kama wanampongeza afu wanampa sifa mtu ambaye nadhani hata hastahiki. Kwa sababu wewe unampongezaje golikipa ambaye amefanya mistakes hizo za kutoka kufanya hizo faulo wakati wa upigaji wa penalty?
Mistake gani kama? Unataka kuniambia Diarra alikuwa afanyi hizo?
Diarra hakufanya professional. Diarra amedaka penalty kwenye CAF Confederation Cup, usisahau kaka. Umeelewa sasa? Sema tu kwamba umakini kwa wachezaji wetu haukuwepo kwenye kupiga penalty, kwa sababu unajua psychological hawakuwa fit, kwa sababu upigaji wa penalty kwa ninavyojua mimi na nilivyofundishwa ni kwamba penalty ni saikolojia, kwa sababu mwenye nafasi ya kupiga penalty na kufunga au kuokoa, maanake mpigaji anapewa nafasi kubwa sana ya kufunga, kwa sababu mpigaji analiona goli kubwa na golikipa naye analiona goli kubwa, si umeelewa? Kwa hiyo mwenye advantage ni anayepiga, kwa sababu yeye analiona kubwa na golikipa anaona kweli nipo kwenye goli kubwa. Sasa kwa mantiki hiyo lazima ucheze na saikolojia, na ndio magolikipa wengi wanadaka penalty kwa kutumia saikolojia. Golikipa unapopiga penalty ya kwanza inaashiria ubora wa golikipa, sababu binadamu alivyo, Mungu alivyomuumba, hata sisi alivyotuumba, kuna upande ameuzidisha, ameupa moyo, si umeelewa, kauwekea si nini, na huo upande ndio mzito. Hata ukilala usiku lazima utaugeuza huo upande, huwezi kulala upande huo huo, lazima ugeuze. Maana wewe unapoenda golikipa hapo kaa golini, kuna upande lazima kuonesha kwamba mimi hapa kwenye hizi penalty bora sana huku. Kwa hiyo ukipiga mwangalie anavyoruka. Je, ikitokea huu mpira nimeupiga taratibu angeudaka? If yes, maana huo ndio upande ambao yeye yuko vizuri. Kwa hiyo maana yule alishaonesha kabisa upande. Line 1 pembeni yuko na Jonesia pale. Lakini wote wawili wao walichokuwa wanaangalia penalty imeingia au imeokolewa. Makosa mengine hayaangaliwi ya kiufundi. Sasa kazi yao ilikuwa ni nini pale? Kwa sababu kama ni kupiga tu goli limeingia au halijaingia hata mimi sinaweza. Lakini lazima utupe kitu extra tukuone wewe kweli ni mtaalamu, ndio maana uko pale. So kuna hayo mapungufu ambayo madogo madogo yanaenda kumpa mtu ngao akiwa hana ubora. So umeelewa? Sasa haya yote yataenda kuonekana kwenye mechi za kimataifa.
Lakini uliliona kabisa pengo la Mayele Yanga jana.
Actually sio Mayele tushaanza kumsahau kwa sababu hii Yanga ni mpya, umeelewa eh? Mayele utamkumbuka endapo kama ukiitazama safu ya ushambuliaji labda uone kama ina kitu, lakini ile safu ya ushambuliaji ina kitu, isipokuwa tu kuna namna za kuna kuconnect dots ndogo ndogo ambazo bado hizo mwalimu aendelee kuzifanyia kazi. Lakini Mzize ni mchezaji mzuri, kawasumbua kawafanya kina Onana wasipande juu, lakini vile vile Musonda utatoa utoi, umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana speed, achoki, isipokuwa tu nafasi aliyozipata ni chache, na hiyo nafasi kiukweli, nafasi aliyopata ni moja ile ambayo alipiga shuti, alikuweza kutupa mafanikio. Kwa hiyo uwezo ukawalaumu wakati ile mechi ilikuwa ni tafu na ilikuwa inahitaji, yani ukipata nafasi basi iwe clear chance, kinyume na hapo upambane kweli kweli ndio upate nafasi. Wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao, mipira imeingia kwenye nyavu na ndio jukumu lao. Sasa offside au sio offside inabaki kuwa jukumu la waamuzi. Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema timu yetu iko vizuri sana, tutakuwa na msimu bora sana na tutakuwa mabingwa tena, kwa sababu anayetufata tunayoshindana naye tumemuona ni wa kawaida sana. Ametumia kikosi chake chote amekimaliza, yani pale ndo kamaliza, ndo yuko vile hoi bin taaban. Sasa sisi ambao tumecheza mpira dakika 90 tumedominate, unakuta Simba anacheza mpaka dakika 70 hata kupiga kona hajafikia kule. Tunawapigisha nusu uwanja dakika 45 zote, nendeni mkaangalia ile mechi.